Mwonekano wa shepu ya mwanamama Zari the Boss Lady naona kama umezua gumzo sana kwa siku ya jana. Watu wengi wanaamini kabisa, especially hii sehemu ya mwonekano wa nyuma, yani makalio, ni kama imepigwa namna fulani hivi. Wengi mnadai kwamba ni Uturuki imehusika hapa ndani. Mimi sijuagi huko Uturuki dada zetu huwa mnafuata vitu gani, kwa sababu ni neno ambalo siku hizi mnalipenda sana bwana. Watu mnazungumza sana kuhusiana na Uturuki. Mara mwisho ili neno nililisikia pia kwa bla zangu wa kuitwa Mkojani kupitia kwenye ngoma moja inaitwa Mama Mwenye Nyumba mle ndani. Yeye anasema anaenda Uturuki, akirudi akute kila kitu kimekaa shwari tu. Sijui kwa nini hizi mambo zimekuwa mingi siku hizi. Wakati na kusogezea hii story hapa na uweze kunielewa vizuri, nitatamani pia kuona ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down, ni tuga comment click then twende sawa. Lakini pia feel at home kuniandikia chochote ambacho unajisikia sasa hivi hapo, cause ujumbe wako mi huwa naaminia sana. Shout out kibao kwa kweli ambayo unaitizama Hot Chamber muda wote na kusikiliza pia kwa umakini. Sasa hii ni video clip ambayo aliposti The Boss Lady mwenyewe Zari kwa siku ya jana, I think jana akiwa anaonyesha familia yake akiwa na vijana wake wana vibe na nini, na nafikiri pia nilikuzungumzia vizuri tu. Hii ni story ambayo jana ilikuwepo hapa hapa kwenye TV yako ya Hot Chamber. Kwa hiyo nafikiri kama ulipata time nzuri ya kusikiliza ama kutizama TV yako utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho mimi nakizungumzia hapa. Sasa achana na vile ambavyo watu wengi walifurahishwa na familia na vitu vingine kibao, namna ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa anacheza hapa. Kuna hii clip ambayo Zari ana dance hapa, yuko na Tifa, kuna mbwa mbwa nini wanapita hapa chini anawalisha. Lakini lengo la Zari the Boss Lady ilikuwa si watu waone yeye anavyocheza na Tifa au anavyowalisha hawa mbwa. Lengo lake kubwa lilikuwa ni watu waweze kuiona hii shape yake ya nyuma au sehemu za maungo yake ya nyuma hapa makalioni mnaitaga hivyo, muweze kuona namna ambavyo zimekaa vizuri, au watu wanasema zimeongezeka bwana sasa hivi. I'm not sure sana kama Zari amewahi kuwa pasi kiasi hicho, lakini nakumbuka tu amewahi kuwa na shape yake fulani hivi, japo siku hizi inaonekana kama kuongezeka fulani hivi. Sasa si mabadiliko tu ya mwili haya ndugu zanguni, what is wrong with you guys, au vipi? Sawa, sasa nimeona raia wengi doubt zimekuwa nyingi sana. Huyu hapa anasema kiukweli, kime cha Uturuki kimeganda kabisa, hakichezi. Sawa bwana, nafikiri kuna maoni ambayo hata Zari akiyaona ndio pale ambapo anatokaga povu na kusema Watanzania bwana, sijui mna mambo gani nyinyi, waga hamnaga kazi ya kufanya kabisa, kazi yenu kuchamba tu hivyo yani. Lakini juzi kati niliona pia ndugu zetu kutokea Uganda waliwasha moto, walimpia kichambo yeye mwenyewe, walimhusisha na Juma Lokole. Sasa sijui Waganda wapi ambao walisema wao si hawafuatiliagi maisha ya watu, wakati watu wamemtia kichambo cha kwenda. Sawa, sasa before sijaendelea mbele, nimezungumza pia kwamba ningetamani kuona ujumbe wako mtazamaji kupitia press ya maoni hapo down, tuweze kuzungumza pia pamoja juu ya muonekano wa shape yake hii hapa Zari the Boss Lady. Kuna mwingine hapa anasema mimi nikitizama nahisi kama amevalia kigodoro hivi. Bwana. Kwa hiyo Zari the Boss Lady inabidi awe mvumilivu tu kwenye hili. Kwa sababu time nyingine ni kama mwenyewe anayataka haya. Angetaka yabaki kwa asili, asingeposti kwenye mitandao za kijamii, angebaki nayo tu mwenyewe huko nyumbani kwake, watu wasingezungumza kwa sababu ameposti. Basi awe mvumilivu kama ambavyo amekuwa ametulia, dozi muingie hii hapa. Kwa hiyo kila mtu anazungumza la kwake. Sasa hii video baada ya kupostiwa, watu ndipo wameanza kuvaa, wako wanaozungusha vimduara sehemu hiyo ya nyuma. Wanasema kiukweli hapa tumepigwa. Unajua Zari anacheza, lakini hii sehemu ya nyuma bwana ni kama haina connection na yeye kabisa, yenyewe haitikisiki, yani hivyo imeshikilia ile hatari kama imepigwa simenti fulani hivi. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maoni yake juu ya muonekano huwapo na namna ambavyo imekuwa inaonekana. Kwa hiyo ni kama sio OG hivyo, watu wanasema hivyo, wanaosema kigodoro, wanaosema Uturuki, vitu kama hizo hapo bwana. Kila mtu amekuwa na mtizamo wake kwamba that's why pia Zari amekuwa hataki kabisa kuonekana mzee, yani kila siku anajipambania tu. Kwa hiyo sasa hivi hii sehemu ameipa namna fulani hivi. Na hizi taarifa za Uturuki tulianza kuzisikia I think mwaka jana hivi mwezi wa 12, kwamba kuna namna ambavyo bidada kama ameboost boost vitu hivi. Unajua bana, hivi South hamnaga watu wanaofanya hizi shughuli, so lazima Uturuki wanangu hivyo. Sema nini, siku hizi dada zetu wanaenda sana huko. Kama kuna uzuri basi tuambiane pia, waendelee kwenda wengine. Kama ni mbaya kama alivyozungumza Muna Love, Basi it's better than kama tukastop hizi mambo. Unajua Muna Love pia na Zari wako na kaubesti fulani hivi. Kwa hiyo Muna anaweza kumshauri tu Zari. Zari anaweza kumuuliza labda, oya Muna, vipi huko? Muna akamwambia kama unajiweza fresh tu unaenda. Sema mimi nawaza tu kwa sauti, but nafikiri iko namna, mtazamaji wangu. Mimi nasubiri jumbe yako hapo down. Na hii hapo naitizama ni Hot Chamber, yani HOT. Mimi naitwa Samba. See you next time.